Karibu sana katika taarifa ya operesheni za Urusi dhidi ya Ukraini saa chache zilizopita. Taarifa hii pia imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya leo Disemba 23 ya mwaka 2024. Utasikia kwa ujumla kuhusu operesheni za Urusi dhidi ya Ukraini, ambako pia wanajeshi takribani 700 wameuawa katika mapigano, ambako pia Urusi imeweza kukomboa takribani makazi kadhaa huko mkoani Donetsk kutoka mikononi mwa Ukraini. Vikosi vya Urusi vimekomboa makazi ya Storozhevoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na kupiga askari na vifaa vya adui, yani Ukraini, katika maeneo takribani 143, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa yake siku ya leo Disemba 23 mwaka huu 2024. Na haya ni maelezo ya hatua za mapigano zilizofanyika siku iliyopita kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vitengo vya kundi la mapigano la kaskazini la Urusi linalofanya kazi katika eneo la Kharkov vilitoa mgomo kwa vikosi vya brigedi ya Ukraini ya Mechanized na kikosi cha ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Boshi Chevaya na Lebedevinka, ambapo kwa upande huo jeshi la Ukraine limepoteza hadi wanajeshi 50, magari mawili na vifaa vingine kadhaa vya kivita. Pia vikosi vya vita vya kusini viliboresha msimamo wake wa busara na kusababisha hasara kwa vikosi vya brigedi mbili za Kiukrania za Mechanized, brigedi ya mashambulio na brigedi ya ndege karibu na makazi ya huko Druzhkovka, Konstantinovinka, Chasov Yar, Atoma na Kurakovo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Huko pia jeshi la Ukraine limepoteza takribani wanajeshi 400, shehena ya kivita ya M113 iliyotengenezwa nchini Marekani, Paladini yenye urefu wa milimita 155, lori mbili za kubebea mizigo na vifaa vingine kadhaa vya kivita katika eneo hilo. Na pia kundi la vita mashariki lilikomboa makazi ya huko Storozhevoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambapo jeshi la Kiukrania lilipoteza takribani askari 155, magari manne, hawiza iliyotengenezwa huko nchini Ufaransa yenye milimita 155, hawiza ya Aktasia ya milimita 152 na mfumo wa vita vya electronic. Vitengo vya vita kwa upande wa magharibi vyenyewe pia viliboresha msimamo wake wa kimbinu na kushinda vikosi vya Ukraini katika makazi ya Kopank, Dvorechnoye, Zagryzovo na Zeleni Gai katika mkoa wa Kharkov, lakini pia huko Novoyegorovinka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk na Terni katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na kurudisha nyuma mashambulizi 7 ya vikosi vya Ukraini, ambapo pia vikosi vya Ukraini vilipata majeruhi zaidi ya askari 400. Adui pia alipoteza magari 6, shehena ya wafanyakazi wa kivita ya M113, hawiza tatu zilizotengenezwa huko nchini Marekani na bohari mbili za silaha. Na pia ndege za mbinu za Kirusi, ndege zisizo na rubani, vikosi vya makombora na vitengo vya ufundi viliharibika na vifaa vingine vya miundombinu kwenye uwanja vilidhambulia vifaa vya miundombinu kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi na maeneo ya kuhifadhi ya shambulio la ndege zisizo na rubani, na vile vile vikosi vya adui yani Ukraine na vifaa katika maeneo takribani 143 ambapo mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iliangusha magari 14 ya angani yaliyokuwa na mrengo wa kudumu. Na hii ni jumla ya vifaa vya Ukraine vilivyoharibiwa katika mapigano hayo. Ndege 650 zimeharibiwa, lakini pia helikopta 283, ndege zisizo na rubani takriban 38,355, mifumo 590 ya makombora ya kutungulia ndege, vifaru 19,961 Na magari mengine ya kivita, vipande 19,953 vya makombora na chokaa, lakini pia magari 29 yameharibiwa na magari 29 ya kijeshi yameharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum za jeshi la Urusi dhidi ya Ukraine.